Anafanya kazi na William Samoei Ruto. Being Maina Njenga anafanya kazi na William Samoei Ruto, Gachagua anakasirika mbaya sana. Gachagua anakasirika kukasirika. Hiyo ndo maana unaona Maina Njenga akitengeneza mkutano, Gachagua anaenda kushika vijana. Tena anasema Maina Njenga anataka kufufua mambo ya Mungiki. Nao vijana anasema ni Mungiki. Nao vijana ndio walikuwa wanaimba bottom up UDA, bottom up UDA, hustler. Sasa wanashikwa kushikwa. Kumaanisha wewe Rigathi Gachagua ulitumia watu wa Mount Kenya vibaya. Sasa ukienda Mount Kenya, biashara za vijana zote zimeisha. Mambo ya bodaboda imeisha Mount Kenya. Watu wa bodaboda wanashikwa kushikwa. Mount Kenya police station zote zimejaa mapikipiki. Ukienda Mount Kenya kwa kanjo zimejaa mapikipiki. Sasa mi nauliza wale vijana walisaidia UDA kuwekwa kwa kiti, sasa wako wapi? Ruto alidanganya watu wa bodaboda ati serikali itakuwa ya bodaboda, mama mboga sijui nini nini. Mi nawaambia watu wa bodaboda, namwambia mama mboga, nendeni State House, chukueni share yenu. Huyu jamaa alitumia majina yenu vibaya. Nendeni State House, chukueni share yenu. Akikataa, nendeni CBD, haribu biashara yote pale CBD, alafu tuone ye ni nani. Sasa watu wa bodaboda, mama mboga, huyu jamaa alitumia majina yenu vibaya. Endeni kotini kama ni ngumu, endeni kotini, kila mtu apewe share yake. Watu wa bodaboda nendeni kotini, watu wa mama mboga nendeni kotini, kila mtu apewe share yake. Hii mambo ya kutumia jina la mtu vibaya alafu baadaye unamtupa sio vizuri. Alafu William Samoei Ruto sahii ako na uchungu na court.